Haya ni maelezo yaliyoandikwa na mwenzetu Johnson akiwa chini ya kifusi Kariakoo. Anasema leo ndio siku yangu ya mwisho. Mliokuwa uraiani tupambanieni. Tupo wengi sana huku chini. Hewa inaisha. Tuna wenzetu waliozimia kwa mshtuko kama watano. Tumepambana, tumeshindwa. Tumekubaliana na lolote. Dunia sio yetu. Wanasema kila uendapo kifo kipo kisogoni. Ndugu yetu Johnson amekutana nacho mbele ya macho yake. Ni hadithi inayotisha ya mtafutaji kwenye riziki yenye mtihani. Tulioko uraiani tumeombwa tuwapambanie walio chini. Inaumiza. Huenda ni comment itakayomfikia hali yule aliyeagwa asubuhi na ahadi ya nikirudi kila kitu kitakuwa sawa. Huenda ni comment itakayofika kwa yule bosi ambaye kila akiombwa hela ya malipo majibu yake huwa ni shortcut na ukali, yupo sehemu mbaya. Ni comment kwa yule dada aliyenuna kisa akatumiwa hela ya kusuka bila ya kutolea. Johnson anaongea na sisi kama tumaini lake la mwisho lilobakiza. Nimeisoma hii huku navuja damu moyoni mwangu, imeniuma sana. Kama ndiyo kweli, basi mwanetu ametuaga kwa njia itayochukua muda kuisahau. Afanye nini maskini wakati ameshashuhudia wenzake kibao wakikata roho mbele yake? Wamesaidiana wenyewe, wameshindwa wenyewe na wamekubali wenyewe. Inaumiza. Habari yenye funzo la unyenyekevu na ibada tunazozisahau. Kifo kimegonga hodi ya nguvu kwa ndugu zetu waliokuwa hawajajiandaa kukifungulia mlango. Baada ya kila kitu, Mungu bado ni shujaa wetu siku zote, na hili atalisimamia.